Okay, tunaendelea na somo letu imani katika ufalme wa Mungu. Kumbuka tulianza kuangalia katika Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15, ambayo inasema Marko 1:14 hadi 15 inasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ama injili ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini injili. Tunakwenda sawa? Sasa kumbuka usemi ambao unausema kila siku. Ukifikiri vibaya, ukiamini vibaya, ukitenda vibaya, ukipata matokeo mabaya. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Ufikiri vizuri ili nini? Uamini vizuri. Ukiamini vizuri utatenda vizuri. Ukitenda vizuri, ukipata matokeo mazuri. Sawa? Kwa hiyo ukutana na mtu yeyote aliyeokoka alafu amejaa manunguniko, amejaa malalamishi, ni uthibitisho tosha kwamba anafikiri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama nani? Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa nani? Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza nini? Okay, tunaendelea. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu umefika, tubuni ama badilisheni namna mnavyofikiri ama badilisheni mtizamo wenu. Kisha muamini nini? Injili. Na hiyo injili ni habari njema inayohusu nini? Ujio wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Tunakwenda sawa sawa? Tuko sawa? Sawa? Ehe. Tunapozungumzia neno mtizamo, labda nigusie kidogo leo, kwa sababu anasema badilisha na unavyofikiria, ama badilisha mtizamo. Hii haipo. Takiwa ifutike lakini haijafutika. Out. Okay. Mtizamo, umewahi kusikia neno linaitwa mtizamo? Mtizamo unatengenezwa na mambo matatu. Moja, inatengenezwa na wazo. Sawa? Mbili, inatengenezwa na hisia. Na tatu, inatengenezwa na hatua. Hatua ama kitendo, tendo. Sawa? Sawa. Na kama kuna kitu cha muhimu kuliko vyote katika maisha yako ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako kwa haraka ni mtizamo wako. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Mnaweza mkawa waungwana? Mkawa wa kweli? Okay. Ngoja tupime kitu. Ukisikia aidha mtumishi amesimama mbele sehemu kama hii ama anafundisha kwenye television au kwenye redio, alafu akaanza kuzungumzia habari ya wewe kutoa hela kwa ajili ya injili, wewe unajisikiaje? Na? Yona amesema anatafuta hela, mwingine? Unajisikiaje? Mbona mnajikausha? Unajisikia vibaya. Kwa hiyo anatafuta hela, unajisikia vibaya. Wazo lingine? See? Ngoja nikwambie. Maana yake ni kwamba mawazo yako kuhusiana na swala zima la kutoa ni kwamba wewe kwenye mawazo yako unaona kutoa ni kupoteza. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Hilo ni la kwanza. Na kwa kuwa wazo lako linaona kutoa ni kupoteza, hisia zako zinakuwa nini pia? Tofauti. Ina maana utakuwa una hisia ya moja, utakuwa na wasiwasi, una shaka juu ya hicho kitu ambacho mtu anakuambia. Lakini mbili, utakuwa na hisia za nini? Unakosa amani. Wangapi wanajua unaanza kuvurugika ndani. Alafu tatu, unaingiwa na kama uchungu, huzuni, hasira. Sawa? Na wazo likishachanganyika na hisia zako, kinachofuata ni wewe kuchukua hatua. Kwa hiyo kama ulikuwa unasikiliza redio unafanya nini? Unazima. Kama ulikuwa unaangalia TV unafanya nini? Unazima ama unahama. Unasema unahama channel. Si ndio?
Na kama ulikuwa umeburutwa na mtu kwenda kwenye hilo kanisa, unasema siendi. Kwa hiyo hatua zako zimezaliwa na nini? Na wazo pamoja na hisia zako kuhusiana na hilo jambo. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Wakati huo huo, kwa mfano nimesimama hapa mbele nikasema yeyote atakayeleta 10,000 nitampa laki. Alafu akaja wa kwanza akaleta 10,000 nikampa laki. Akaja wa pili akaleta 10,000 nikampa laki. Akaja wa tatu akaleta 10,000 nikampa laki. Akaja wa nne akaleta. Wakati huo utakuwa unafanyaje? Unawahi mfukoni, si ndio? Unatafuta hiyo 10,000, na hata kama hauna unauliza naweza nikarusha kwenye simu, nakwambia haina shida. Kama hauna hapo utatoka nje upige simu. Oya, nitumie 10,000, nitakwambia baadaye, nitakurudishia 20,000, wewe nitumie 10,000, si ndio? Maana yake nini? Wazo lako ni kwamba umeona kwamba ikitolewa 10,000 narudi nini? Laki, na akili yako imekubaliana na hilo wazo, si ndio? Na kwa maana hiyo hisia zako sasa hivi sio za shaka, wasiwasi, nini, kukosa amani na uchungu, lakini hisia zako ni za nini? Za furaha na amani. Na kwa maana hiyo hatua yako inafuata nini? Si ndio? Na nikisema zoezi hili tutaendelea kesho tena, na kuhakikishia kesho utakuja saa 10. Utafika hapa saa 9. Maana umeshagundua wale wa mbele ndo wanafaidika. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Tuko sawa? Sasa kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Yesu anakuja anasema ufalme wa Mungu umefika, tubuni, badilisheni mtizamo. Hakikisha kuwaza kwako na hisia zako zinabadilika ili hatua zako zibadilika. Tunakwenda sawa? Ndio maana huwezi ukafanikiwa katika eneo lolote la maisha yako, especially inapokuja kwenye swala la kujifunza neno la Mungu, kama mtizamo wako ni mbovu bado, kama haujafanya maamuzi bado. Okay. Inaeleweka? Kwa hiyo inaweza kawa eneo lolote lile. Kama wamekufundisha umaskini ni utakatifu na kwamba ukiwa maskini na kufanya uwe mnyenyekevu, akatokea mtu anafundisha habari ya ustawi na utajiri, unaanza kupinga kwenye mawazo yako na hisia zako zinaanza kuchukia. Si ndio? Na hatua yako itakachofuata, either unaondoka, unazima redio, unatukana, Kwa hiyo Bwana Yesu anasema badilisha mtizamo. Sasa kumbuka, anasema unabadilisha mtizamo wako kwa kuacha kuamini kitu kimoja na kisha kuamini kitu kingine ambacho nini? Ufalme wa Mungu. Tunaenda sawa? Sasa tupige hatua, tutarudi hapo. Twende kwenye Luka. Si haya mambo. Luka. Nimesema Luka? Luka 4:18. Kati ya kitu ambacho kilinisaidia maisha yangu, nakumbuka kanisa moja nilokuwepo wakanitungia jina. Walikuwa wananiita mtafiti kwa sababu napenda kujua. Ukinipa samaki nitapenda kujua wewe ulimpataje huyo samaki, ili siku nyingine na mimi nikajipatie samaki. Kwangu tu mimi haitoshi wewe kunipa samaki. Mnanisikia au mnisikii? Maana wazungu wanasema mpe mtu samaki utakuwa umemlisha siku hiyo, lakini mfundishe kuvua samaki utakuwa umemlisha maisha yake yote. Kwa hiyo mimi huwa napenda kufundishwa kuvua samaki na sio kupewa samaki. Nakumbuka mwaka 2011 nikiwa taifa la Afrika ya Kusini, tunatoka airport pale Johannesburg tunakwenda mji mmoja unaitwa Stilfontein. Kwenye gari niko na mtu ametoka Ujerumani na mwingine ametoka Australia na bwana mmoja akawa ametoka Nigeria pamoja na mimi. Kwa hiyo tukawa tunazungumza. Alafu yule mzungu wa Australia akawa anazungumza kuonyesha nia ya kutaka kusaidia fedha kwa ajili ya huduma, kwa maana ya watu wa Afrika tumetoka kwa nchi maskini. Huyo bwana anaitwa Alistair. Nikamwambia Alistair, sikiliza, sitaki hela yako wala sihitaji hela yako. Nifundishe unachokijua, nifundishe hicho ambacho kimekusaidia kupata hela. Hela yako kaa nayo, nipe hayo maarifa. Huyu mzungu alikuwa kama amepigwa shoti. Nadhani nilikuwa mimi ni Mswahili wa kwanza labda na wa mwisho kusikia kwamba anapewa hela alafu anakataa. Nakumbuka tulivyoenda kutoka kwenye semina moja, akaja akanitafuta akanipa mafundisho enzi ile, sijui kama unajua, kwenye flash. Enzi hiyo flash ilikuwa kubwa ni flash GB 2.
Kwa hiyo akaniletea flash GB 16 imejaa mafundisho. Akanipa. Na unajua nikwambie kitu, imebadilisha maisha yangu. Ni bora maarifa niliyopata kuliko hiyo hela ambayo angenipa. Sasa ukishatengeneza huo mtizamo wa kwamba unataka kujua namna ya kuvua badala ya kulishwa samaki, maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya mabadiliko umeshaanza ama umeshashinda. Wengi mnakwama kwa sababu hamjaamua bado. Mnadhania kwamba kuna muujiza Mungu atafanya ndio utakuwa una mahela, haiendi hivyo. Hivi mnanisikia? Okay. Kwa kuwa tuko kwenye Luka 4, je, turudi mlango mchache tu hapo, mlango wa pili. Sawa? Sawa jamani? Twende Luka 2:40. Si inazungumzia habari za Yesu. Sawa? Anasema Luka 2:40, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na nini? Na neema ya nini? Ya Mungu ilikuwa nini? Juu yake. Biblia yako inasema hivi. Na mstari wa 52 unasemaje? Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na katika nini? Kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa mwana wa Mungu, ilibidi apite kwenye mchakato wa kukua. Kwa hiyo nakuhakikishia kama Yesu mwenyewe ilibidi apite kwenye mchakato wa kukua, kuongezea katika kimo na kuongezea katika hekima, usidhanie kwamba kuna shortcut kwako, hakuna. Sawa? Sawa? Sasa sijui nyie mnajua historia kwa kiasi gani kwenye taifa letu la Tanzania, especially inapokuja kwenye Injili. Angalia watumishi walioibuka alafu hawana maarifa, wakaanza kupata umati wa watu, watu wakaanza kukimbilia kule, wakawa wanafanya wanachokifanya, labda wanaombea watu, wanafungua watu. Angalia hiyo huduma inabakia maarufu kwa muda gani? Muda mfupi sana, miaka 3, 4, alafu inafanya nini? Inazima. Si ndio? Lakini una watu wa ndugu kama wakina Mwalimu Mwakasege wanafundisha tangu miaka 80 na haendi akipungua, anaenda akifanya nini? Akiongezeka, kwa sababu msingi ni sahihi kwamba ana maarifa, ana hekima. Lakini wewe umekurupuka na ufunuo wako wa kwamba njoo uchume jani utapona. Watu wanajua watachuma jani watapona kwa hizo siku kadhaa, baada ya muda haifanyi kazi tena. Si ndio? Anasema alimfundisha Musa njia zake, akawaonyesha wana wa Israeli matendo yake makuu. Okay, kati ya Musa na wana wa Israeli nani walikuwa walalamishi? Kwa nini unadhani walikuwa walalamishi? Kwa sababu walikuwa hawajui njia za nani? Za Mungu. Kwa hiyo hata akiwa ana shida tena hajui afanyeje aweze kupata kile alichokipata jana. Kwa hiyo anaishia kufanya nini? Kulalamika. Lakini Musa anajua vinavyopatikana. Kwa hiyo ikitokea changamoto anajua namna ya kufanya aweze kupata nini? Ufumbuzi. Kwa nini? Anajua njia ya. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ndio maana Bwana anasema badilisha mtizamo, badilisha namna ambavyo unafikiri. Na ukishabadilisha kufikiri kwako, hisia zako zinabadilika. Si hisia zako siku zote zinafuata kufikiri kwako. Sawa? Mbona mnyareka hamjui? Si naweza nikaanza kuzungumzia habari ya mwindi wa kuchoma hapa, nikaelezea mwindi wa kuchoma ulivyo mtamu hasa kipindi cha baridi. Nikaelezea hapa kiasi kwamba tukitoka hapa wangapi wanajua kinachofuata kila kitu kinakwambia nini? Mwindi. Hisia zinayanyuka kwamba mwindi, nakumbuka ya mwindi na baridi na kamvua kama mwindi. Kitakachofuata itazaliwa hatua ya kwenda kununua nini? Mwindi wa kuchoma. Lakini ilianzia kwenye nini? Wazo. Ndio maana Bwana Yesu anasema wizi, uzinzi, uasherati, husuda, fitna ni mawazo yaliyotoka katika nini? Katika moyo. Hajasema kichwani. Si wazo kichwani sio hatari. Wazo likishaingia kwenye moyo linakuwa hatari. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo linachanganyika na hisia zako. Na likishachanganyika na hisia, automatically lazima uchukue hatua. Haiwezekani wazo likaingia ndani ya moyo wako likachanganyika na hisia usichukue hatua. Mara chache mno. Labda uliwahi kwa kuleta wazo tofauti alafu uingize hisia tofauti, ndio utasimamisha kuchukua hatua.
Mbona mnaangalia kama mjui? Tunaelewana watu elewana? Mfano napenda kutoa, chukulia una mama A, no, tumuite mama cha usiku na mama Avijawa, si ndio? Wanazungumzia habari za mama Chaumbea. Kwa hiyo mama Avijawa anakuja kwa mama cha usiku, anamwambia mama Chaumbea amesema wewe ndio umemloga mtoto wa fulani akafa. Mama cha usiku sasa anafua nguo. Akisikia hivyo anaacha. Anaondoa sabuni mikononi. Anasema eti umesemaje? Anaambiwa mama Chaumbea amesema wewe ndio umemloga mtoto fulani amekufa. Anasema hivi, huyu mwanamke ananitaka nini? Wiki iliyopita hapa amesema nimeiba kuku mtaani. Tunakumbuka? Na wiki ile nyingine tulivyoenda kwenye msiba akasema vijiko vilivyopotea na sahani ni mimi nime. Unakumbuka? Hivi huyu mwanamke kadri wanavyozungumza kuna hisia zinaanza kupanda tofauti. Kabla hujashtuka, mama cha usiku amewahi kanga ya pili, kafunga kiunoni, anaelekea wapi? Kwa mama Chaumbea. Akifika anaenda kumsalimia. Akifika anafanya nini? Zinapigwa, si ndio? Atachukua fimbo, atachukua rungu, zinakung'utwa kweli kweli. Ukiwaamua baadaye ukimuuliza vipi, mbona wewe ni mpole umefanya, anakuambia hata mimi sijui. Ukweli ni kwamba hisia za hasira zilivyonyenyuka, hatua ikazaliwa. Kwa hiyo na neno la Mungu nalo ukilichukua ukaliruhusu likatenda kazi, ndio maana nasema badilisha unavyofikiri. Kuna namna ambavyo unaliruhusu, tafakari usiku na mchana, lisiondoke wapi? Kinywani mwako. Tafakari usiku na mchana upate kutenda hayo yaliandikwa. Mungu anajua kabisa ukianza kutafakari ukawa unalizungumza, unatafakari, unalifikiria, unalizungumza, itakachofuatia kuna hisia zitanyenyuka zinazokubaliana na hicho ambacho neno linasema. Na baada ya hapo kinachofuata nini? Hatua. Na anasema ukifanya hivyo utafanikiwa, utaifanikisha nini? Utastawi, ni utastawi katika mambo yote na kufanikisha nini? Njia yako. Ama utafanikisha njia yako na kufanikiwa katika mambo yote. Tunaelewana? Kwa hiyo hamna shortcut. Mtu yote asikudanganye, hakuna njia ya mkato. Hakuna. Hakuna. Katika siku ambayo niko macho, kama kuna muda ambao sijatafakari neno la Mungu, haiwezi kavuka saa nzima. Yaani kwa siku nzima ukichukua hayo masaa ambayo niko macho. Sasa kama niko macho masaa 16, masaa 13, masaa 14, huwezi ukachanganya muda ambao sijatafakari neno la Mungu ikavuka saa moja. Na wewe una uwezo. Wengine mnakaa mnasikiliza redio. Bana sema mtu wangu, mtu wa nguvu. Wapi hiyo? Niko 8 town ndani ya 8. Yaani sasa ufyoro asubuhi mpaka jioni. Hapo nategemea maisha yako yabadilike. Kwa mtu yeyote ambaye amewahi kusafiri na mimi gari moja, kama ni gari dogo, let's say nimeingia kwenye taxi, nimeingia kwenye nini, kitu cha kwanza nikiingia naambia dereva taxi, zima redio yako. Sitaki kusikia muziki, sitaki kusikia redio. Hainisaidii kitu na nipotezea wakati. Na dereva taxi akijaribu kuongea sana, mara nyingi sipendi kuongea. Kwa hiyo baada ya dakika 2-3 atajua kwamba huyu jamaa haongei. Kwa nini niongee na wewe zombi wakati naweza kuongea na Roho Mtakatifu? Tuendelee. Hallelujah. Kwa hiyo tuende Luka 4:18. Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Sasa kuna mtu anasema, mwalimu, unawezaje ukasema unatafakari muda wote, ina maana ufanye shughuli nyingine yote? Ngoja nikujibu. Mbona wewe ukikorofishwa asubuhi unaenda kazini, kwenye shamba, kwenye biashara yako, unawaza siku nzima ulivyokorofishwa? Kuna mtu ana mume hapa ama mke? Umewahi kujibiwa vibaya ukatoka kwenda kwenye shughuli zako unawaza vile, kwa nini ameniambia vile siku nzima? Unahudumia watu kwenye biashara yako lakini unamkumbuka yule mjinga yule, wewe ngoja tu.
Si ndio? Shilingi ngapi? Hii shilingi 2500. Yaani yule ana adabu kabisa. Hivi amenionaje? Kwa nini anadharau namna hiyo? Unataka na nachukua hamna, okay. Karibu tena. Yaani huyu fulani siku nzima asubuhi mpaka. Kwa hiyo usiniambie huwezi kutafakari masaa 24, unaweza. Wengine mpaka kwenye ndoto. Piga tafakari, unaota kabisa na kuota. Kwa hiyo inawezekana, tunaendelea. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Si ndio? Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliofanya nini? Waliosetwa. Unadhani kipofu angependa kuona lini? Na vipofu walipokutana na Yesu waliona lini? Saa hiyo hiyo, si ndio? Kwa hiyo nadhania maskini akikutana na Yesu nini kinatokea? Kwa kama umaskini unaondoka saa hiyo hiyo, tunakubaliana kwamba kuna uwezekano wa si mpaka tumemaliza sehemu na umaskini wako kwa umeondoka. Namna pekee umaskini utabakia na wewe ni kama hutaki kuuachia. Si ndio? Okay. Kwa hiyo anasema nimetumwa, nimepakwa mafuta na Mungu, nimepewa Roho Mtakatifu niende nikawatangazie habari njema ama injili nani? Maskini. Twende mlango wa 6 mstari wa 20. Luka 6:20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anaongea na mitume na watu wengine wanaomsikiliza. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, Kiswahili hicho, heri sio heri. Naomba nisome kwenye Biblia habari njema. No, neno, tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno anasema akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Sawa? Kwa lugha nyingine, mwenye ufalme wa Mungu sio maskini, kufuatana na maelezo ya Bwana Yesu. Si ndio? Okay, wengine wanashangaa. Mithali 10:22 inasema baraka ya Bwana inafanya nini? Kwa hiyo tukisema kama baraka ya Bwana inatajirisha na tukisema wewe umebarikiwa, maana yake tunasema nini? Umetajirishwa. Swali ni moja tu. Je, unakubaliana na hicho kilichosemwa? Ha? Karabase. Sikiliza wapendwa, mnakubali yote kwamba kutii, mnataka kutii maagizo ya Mungu. Usiue. Yes, siui. Usiibe. Siibi. Usizini. Sizini. Usikusengenya. Ni ngumu kidogo lakini nitajitahidi. Si ndio? Bora hamtaki tena. Hayo tuko bize kweli. Tunatii. Sasa Biblia inasema mtiini nani? Mungu. Mpingeni nani? Shetani. Na atafanya nini? Naomba niondoe neno tii. Hiyo ni kwa wale wasiojua ni Yakobo 4:7. Naomba niondoe neno tii, tubadilishe niseme kubaliana. Kwa hiyo anasema kubaliana na nani? Na Mungu. Mpinge nani? Shetani. Na atafanya nini? Atawakimbia. Kwa bahati mbaya sana ninapofika kwenye eneo hili ambalo mbarikiwa wa Bwana maana yake ni kwamba ametajirishwa, Wakristo badala ya kukubaliana na Mungu wanafanya nini? Wanasema, wanabadilisha mstari wao. Yakobo 4:7 inatusomeka tofauti. Kubaliana na shetani, mpinge Mungu naye atakimbia. Petro bwana. Kwenye Waefeso anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya nini? Ya imani, ambayo kwa hiyo mwaweza kufanya nini? Kuzima mishale yote ya yule adui. Wapendwa wengi wanafanya nini? Wanasema zaidi ya yote ukitoa ngao ya No. Zaidi ya yote ukitoa ngao ya shaka, ambayo kwa hiyo unaweza kuzima baraka zote za Mungu. Kwa hiyo kila kitu ukimwambia inawezekana, wewe ni tajiri, anasema kama ni tajiri mbona? Kwa hiyo anasema mimi na wewe tumebarikiwa kwa sababu tunao ufalme wa nani? Hebu tuwe tukasome Luka 17:20 hadi 21.
Anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Si ndio? Kwa hiyo kufuatana na Bwana Yesu anasema dawa ya umaskini, si ndio? Dawa ya umaskini ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Nilishaandika tena? Basi maana yake ni kwamba inatakiwa isisitizwe. Si ndio? Dawa ya umaskini ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Kama wewe unao ufalme wa Mungu, haiwezekani wewe kuwa maskini. Haiwezekani wewe kuishi maisha ya umaskini. Isipokuwa tu kama hujui namna ya kuishi maisha ndani ya huo ufalme. Isipokuwa tu kama hujui ufanye nini na huo ufalme. Sawa? Maana watu hawataki vile. Imekuwa too much. Twende kwenye Mathayo 21. Nitaanza mstari wa 33. Story ni ndefu kidogo, lakini tutasoma mpaka mstari ule wa, tutaangalia 45 40 ngapi pale. Anaanza anasema hivi, Bwana Yesu anasema hivi: sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, yani uzio, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Hebu sema, shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Kwa hiyo anasema atawapangisha wakulima wengine watakao mlipa matunda. Kwa nini? Kwa wakati wake. Kwa nini anawanyang'anya hawa shamba na kuwapa wengine shamba? Ni kwa sababu hawa hawakumpa matunda, mavuno. Kwa hiyo atawanyang'anya shamba, atawapa watu wengine ambao watampa nini? Mavuno, matunda kwa wakati wake. Sawa? Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. 43. Kwa sababu hiyo nawaambia, anawaambia Mafarisayo na waandishi wa habari na Waisraeli, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Biblia yako inasema hivi, naye aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika. Na tunajua jiwe ni Yesu. Na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, wakatambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema huyu mkulima ana shamba, na tunafahamu hili shamba ni ulimwengu, na tunafahamu pia hili shamba ni nini? Ufalme wa Mungu. Na anasema kwamba Mungu akatuma manabii waende kuwahubiria watu, wakakamata wakaua. Akatuma manabii wengine wakamata wakaua. Baadaye akamtuma mwana wake wa pekee ambaye nani? Yesu. Wakasema tumkamate, tumtoe nje ya mji, tumuue. Yesu aliuawa wapi? Nje ya nini? Ya mji. Kwa hiyo yote namzungumzia Yesu. Anasema kwamba Mwenye shamba ambaye ni Mungu atakuja kuwanyang'anya taifa la Israel nini? Ufalme. Alafu atapewa watu wengine ambao watampa Mungu matunda kwa wakati. Na kwa bahati mbaya sana dunia nzima na kanisa hawajui. Israel wamenyang'anywa ufalme. Ufalme wa Mungu hawana Israel tena. Ufalme wamepewa watu wa mataifa. Na hamtaki. Mlidhania hawana kitu. Na aliwadanganya kwamba Israel watakuja kuokoka wote ni muongo. Biblia haisemi hivyo. Unajua nimeachilia bomu lingine. Wangapi wamesema kwamba Israel wataokoka wote? Hakunaga. Ukipata muda akasome Warumi 11, inasema kwamba kuna mzabibu ama kuna mzeituni, na sisi watu wa mataifa ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, sisi ni mizeituni mwitu. Na Israeli kwa sababu ya kutokuamini kwao wamenyofolewa, alafu sisi kwa sababu ya kuamini kwetu tumeingizwa, tumepachikwa kwenye mzaituni original. Anasema na wakati wowote Israeli watakapotoka kwenye kutokuamini kwao wakarudi kuamini, watarudishwa. Kwa hiyo hawawezi kurudi mpaka wameamini. Haija automatically kwa sababu wao ni watoto wa Abrahamu. Jua mahubiri ya watu hawapendi sana. Haleluya. Maana kuna watu wamenyoa Israeli kuwa wa maana kuliko Yesu. Kwa hiyo anasema nini? Israeli kuna wakati walipewa ufalme wa Mungu, wakashindwa kupata manufaa, wakashindwa kuzalisha matunda kama ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo Mungu akawanyang'anya. Na huo ufalme amepewa wewe, amepewa mimi. Kwa hiyo anataka sasa hivi tufanye nini? Tulete matunda sawa sawa na huo ufalme. Sasa nikuulize swali, tangu wewe umepata ufalme wa Mungu umeufanyia nini? Na kwa bahati mbaya sana anasema hawa ambao wamepewa ufalme alafu hawakuleta matunda, kwenye hilo jiwe kuna mawili, aidha watajikwaa wavunjike vipande vipande ama watasagwa tikitiki. Wewe unapenda ipi? Kuvunjika vipande ama kuwa tikitiki? Ama kumletea matunda? Eh? Si uamuzi ni wa kwako. Ukitaka kuwa tikitiki no problem. Ukitaka kuwa vipande vipande super pia. Lakini pia unaweza ukaamua kumletea Mungu matunda na huo ufalme ambao umeupata. Kwa sababu tumeona ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani mwako. Na ndio maana Mungu anapigwa na butwa anapokuona wewe umepokea ufalme wake alafu bado maskini. Naam. Eti? Mbona kama hamtaki? Nataka kitu gani? Umaskini? Eh? Nini? Kwa? Maana kuna wengine wanapenda nani? Kuna watu wanapenda poverty, wanapenda umaskini. Wangapi wanajua umaskini umekuja kukuangamiza? Umaskini unakuja kufanya uwe mtakatifu. Okay, wangapi wanajua umaskini ni matunda ya laana? Na yeye hamjui eh? Si nishapiga ngoja nipige story tu kipande kidogo. Miaka huko nyuma wakati nimechapika ile miezi mitano ile iliyochapika, mitano sita. Nikatoka na mke wangu na mtoto wangu, wakati na mtoto mmoja, tukaenda kwenye kanisa moja huko mjini Upanga, Dar es Salaam, kunaitwa Christian City Center. Tukaingia kwenye ibada vizuri. Tulivyomaliza kuwa ni wageni, tukaalikwa juu gorofani kwamba wanaenda kutupa soda na tujue majina ya nini. Lakini wakati tumekwenda kule juu, kumbe hawa jamaa wana kikao baadaye, wazee wa kanisa wana kikao. Kwa hiyo wana kababu, wana nyama za kukaanga, wana sambusa, wana mapaja ya kuku. Mtoto wangu hapo ana miezi 5, hajui nyama ni nini. Akakutana na kale kaarufu na macho yake akaona uzuri katika meza. Kwa hiyo akawa anataka nyama. Sasa si ni wageni, huwezi kumwambia nyama, nisaidie nyama kidogo, mpe mwanangu alilie nyama. Kwa hiyo mtoto akaanza kulia. Now, mimi baba yake Sina hela ya kwenda kumnunulia nyama tukitoka hapo. Kwa hiyo wala huwezi kumwambia ukamwambia nyamaza kutoka hapa naenda kununulia nyama. Unaambia tu nyamaza. Kwa hiyo ikabidi tuage haraka haraka tutoke. Njiani nikaona ili kumpoza nimnunulie juisi ya 200. Wangapi wanajua juisi sio nyama? Ha? Wangapi wanajua juisi sio nyama? Wala sio kababu, wala sio sambusa, wala sio paja la kuku. Hasa hayo maisha mimi siyataki. Na siku hiyo ibilisi alinishughulikia njia nzima. Na ukiwa maskini akili yako inafanya maamuzi vibaya. Baada ya kuamua kwenda kupandia basi sehemu ambayo ni karibu, nikaamua shortcut, nikasema tupite tukapande basi. Uwe! Jua la saa 7 Dar es Salaam. Ninapiga hapa. Tumetembea. Yaani kama useme sehemu ambayo tungeenda ni hapa labda na hapo Kigongoni Lodge kwa wale wanajua njia. Lakini sehemu njia niliyoichagua ni kutoka hapa mpaka kwenye lami mara mbili. Alafu tukafika sehemu yenye daladala zinatoka Muhimbili. Nikapanda daladala imejaa. Kwa hiyo ikabidi binti yangu apakatwe na mtu mwingine. Mungu nani, shetani anasema angalia. Baba gani wewe? Katoto kana njaa, mishipa imemsimama, kamelia. Tuiache. Kwa hiyo umaskini sio dili yani. Yaani umaskini unadhalilisha. Ukisikia ukikutana na mtu yeyote anajiita mtumishi, anajiita mchungaji, anajiita askofu, anajiita baba askofu ama shangazi askofu ama mjomba askofu, I don't care anajiita nani, ambaye anatetea umaskini, anapinga mtu yeyote anafundisha watu kustawi na kuwa matajiri, huyo mtu nakuhakikishia haki ya Mungu vile, yani Mungu aishi milele, huyo ni ibilisi live bila chenga. Yaani huyo ni ibilisi, yaani ni ibilisi full. Anakuambia wewe ukumbatie umaskini, yeye analipiwa nyumba na kanisa, amepewa gari na kanisa, kila kitu anachokula anapewa bure, bado anapewa na mshahara, na akiwa wana shida wanawachangisha ninyi, alafu hataki ninyi mwe matajiri. Huyo mtu anawatakia mema mama ni muuaji. Alafu akiwa na shida ataenda kwa hao matajiri, ninyi hataki mwe matajiri. Angalia kwenye michango ya kanisa wanaitwa kina nani? Wanakaga mbele kina nani? Ndio maana yake. Sasa tuyaache hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tumepewa ufalme. Tunafanya nini na huu ufalme? Twende kwenye Mathayo. Sasa siku ya leo, je, tuone tutafika wapi? Mathayo 6 tena. Tuanze ule mstari wa 24. Nitasoma alafu nitaruka, nitaenda mstari wa 31 hadi 33. Anasema Bwana Yesu anaongea sasa, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini? No, sorry, nimeenda 25, 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Nikakwambia kwenye mali ondoa, weka fedha. Huwezi kumtumikia Mungu na nini? Na fedha. Si ndio? Na nikakwambia lazima ufanye maamuzi, fedha iwe nini? Mtumishi wako. Kama hujui kutumia fedha utakaa uweze kutajiri. Fedha lazima ujifunze kutumia fedha kama chombo. Kama vile unavyotumia jembe, unavyotumia panga, unavyotumia shoka, basi lazima mimi na wewe tujifunze kwamba fedha iwe nini? Ni chombo tunachokitumia kuleta utajiri, sio kitu ambacho tunakitumikia. Kuna utafiti ulifanyika Marekani. Zaidi ya 70% ya Wamarekani wanachukia kazi zao. Yaani wanachukia maisha ya kuajiriwa. Wakiwaambia waache, acheni, anasema acha kazi, malizia. Wakiwaambia waache kazi, acha kazi. Tutakula, tutakunywa, mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Sawa. Anasema 26, waangalieni ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Anasema sababu unavaa masembere ni kwa sababu una imani kwa Mungu. Kwa wale wanaopenda kuvaa, mimi sijawahi kuwa mpenzi wa kuvaa. Navaa kujisitiri, sivai siwezi nikaenda kaa kwenye kioo nikaanza. Siwezi hiyo. Natupia natoka. Nguo ya kwanza nitakayokuta safi iko mbele yangu ndo hiyo hiyo. Tunaendelea na maisha. Lakini kwa wale wanapiga pamba nyepesi, anasema Mungu yuko tayari kukuvesha vizuri kuliko Solomon. Wengine hamjui Solomon alikuwa anapiga pamba kiasi gani. Ukipata nafasi nenda kasome Wafalme wa Kwanza mlango wa 10. Uone Malkia wa Sheba alivyokwenda kwa Solomon. Biblia inasema alipowaangalia wangojezi, wahudumu wanaohudumu mezani, watumishi wa Solomon wanaohudumu mezani, alipoangalia mavazi yao, anasema akaishiwa nguvu. Yaani mavazi ya wafanyakazi ndani ya nyumba yalimchengenyi malkia. Sasa nadhani Solomon alikuwa anavaa vizuri kiasi gani? Ha? Mpaka malkia anasema mmebarikiwa ninyi mnaohudumu mbele ya mfalme. Yaani wamebarikiwa watumishi wako kwa sababu wamepiga, yaani wanang'aa. Alafu Mungu anasema ana uwezo wa kupigisha pamba nyepesi kuliko hata hizo za Solomoni. Kwa hiyo kama umevaa masembere ni kwa sababu umetaka. Sio kwa sababu Mungu anataka kuvesha masembere. Watu hawataki tena, haina shida. Kwa hiyo anasema mko hivyo, kwa hiyo naona kuvaa kwenu kuna shida, una wasiwasi kuhusu mavazi, una wasiwasi kuhusu chakula, una wasiwasi kuhusu malazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani haba. Na tuendelea kufundishana. Ngoja nikwambie, leo nilikuwa nimekaa asubuhi na tafakari kitu. Alafu Mungu akanikumbusha, akaniambia mtumishi fulani namkumbuka. Akasema mwaka 2020 unavyoanza nataka umjengee nyumba. Sasa ni dhahiri kwa kuwa ameniambia nimjengee nyumba huyo mtumishi, lazima anipe hela za kujenga hiyo nyumba. Na akinipa hela lazima niachie change kidogo. Najuaje? Najua. Alipochukua samaki wawili na mikate mitano akalisha wanaume 5,000, vilibakia vikapu vingapi? Kwa hiyo kama ana kawaida ya kuacha change kidogo, kwa hiyo na mimi akinipa hela kujenga nyumba ya huyo mpendwa, lazima nibakiwe na nini? Na change kidogo. Na change kidogo huwa nini? Ni nyingi kuliko ile ya nini? Tuendelee, haleluya, utaelewa kesho. Si ndio? Fikiria mikate mitano, samaki wawili, wamekula watu 5,000, kuchanganya na wanawake na watoto labda watu 20,000, alafu bado vimebakia vikapu ngapi? 12. Unadhani ni vingi kuliko samaki wawili na mikate mitano? Ndio. Si ndio? Samaki wawili, mikate mitano. Baadaye wanaokota wanapata vikapu 12. Nadhani huyu mtoto amerudi na kiasi gani? Aliondoka na kontena kake kana mikate miwili na samaki, mikate mitano na samaki wawili. Baadaye kanarudi kamesaidiwa na watu. Odi, mama nimerudi nini? Mambo ya Yesu hayo, vikapu 12. Unadhani walikula kwa muda gani? Unaonaje chenchi kidogo ya Mungu? Hamtaki tena. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema imani haba. 29. Nami nawaambieni ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho huyatupa, je, hata zidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? 31. Msisumbuke basi. Sasa kwenye 31 33 Naomba nisome kwenye, ngoja nisome kwanza kwenye anasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa hufanya nini? Huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na nini? Na haki yake, na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: basi msiseme, basi msiwe na wasiwasi. Mwambie mwenzio usiwe na wasiwasi. Ni ruksa kuwa na mipango ya kupata fedha, lakini ni marufuku kuwa na wasiwasi kuhusu pesa zitatoka wapi. Mwambie kabisa, mueleze asikie. Mueleze, usimuonee aibu. Sasa angalia alichosema. Anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Sawa? Sawa? Sasa naomba nirekebishe kitu kidogo hapa, nisome kwenye Biblia ya Kiingereza ya King James Version, ako ka sentence ka kwanza tu, alafu nitaelezea kitu. Imeenda wapi tena? King. Where are you? Huyu hapa. Anasema therefore take no thought saying. Anasemaje? Anasema kwa sababu hiyo usichukue wazo na kusema. Mwambie mwenzio usichukue wazo na kusema. Rudia tena. Rudia tena. Kwa nini Bwana Yesu anasema hivyo? Kwa nini Bwana Yesu awaambie watu hivyo kwamba usichukue wazo na kusema? Tutarudi hapa. Twende mahali Marko. Marko 11:23. Biblia hii ya kawaida inasema, amin nawaambia yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo anasemayo yametukia, atakuwa yake. Naomba nisome kwenye Biblia Habari Njema. Anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona nini shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, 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 atafanyiwa jambo hilo. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza King James Version, hiyo sentensi ya mwisho anasema hivi, anasema but believes that those things he says will be done. Akiamini kwamba haya mambo yote anayosema yatafanyika, anasema he will have whatever he says. Kwa maana nyingine anasema, kwa kifupi anasema Bwana Yesu hivi, yale unayasema ndio yanayokuwa ya kwako. Mwambie jirani yako. Mwambie kwa msisitizo. Mwambie Bwana Yesu anasema hivi. Alafu mwambie. Rudia tena. No, rudia tena, mwambie Bwana Yesu anasema hivi, yale unayosema ndio yatakuwa ya kwako. Rudia tena. Haya, turudi kule kwenye Mathayo. Tulikuwa tuko 6:31. Si ndio? Mwambie Bwana Yesu anasemaje? Mwambie tena. Mwambie Bwana Yesu anasema. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hivi, usichukue wazo na kusema tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Ngoja niweke kwenye lugha ya leo hii. Sawa? Zakaria, vipi watoto wamesharudi shule? Hawajarudi. Wala sijui hata ada ya shule nitapata wapi mwaka huu. Wangapi wanajua lugha? Hivi mtumishi ulishajenga ile nyumba? Hela ya kupata kiwanja yenyewe sina. Na Yesu amesemaje? Yale unayo yasema ndiyo yatakayokuwa Ya kwako. Kwa hiyo ukisema sijui ada ya mtoto itatoka wapi, maana yake nini? Maana yake unasema kwamba sitaki kujua na kwa maana sitaki kupata hiyo ada. Ukisema sijui kodi ya nyumba itatoka wapi, maana yake nini? Mgeukie mwenzio mwambie, ndugu, yale yote uliyoyasema yamekuwa ya kwako, ndio maana maisha yako yalivyo. Kama hupendi unachokiona, badilisha unachosema. Kama hamtaki tena, imekuwa too much ama imekuwa three much. Wangapi wanaweza kuona kitu? Ndio maana ukiwa na changamoto, sasa sisemi mimi nimefika, lakini nikiwa na issue nafunga mdomo. Nikiwa na hamu ya kuongea sana natafuta bigiji. Kwa sababu ukifyatua tu ukasema inakuwa ya nani? Nitarudia Biblia habari njema mstari wa 31 hadi 33 kwenye Mathayo 6:31 33 anasema basi msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi ndio unasababisha tuzungumze maneno yanayotutega. Sawa? Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua nani? Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa nani? Wa Mungu na nini? Na matakwa yake, na hayo yote mtafanya nini? Mtapewa kwa ziada. Anasema, je, niandike hapa. Kipaumbele changu ni neno moja maneno mawili walimu. Kipaumbele. Walimu. Walimu wamekaa kimya, wote wamejibu watu ambao sio walimu. Okay. Kipaumbele changu ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Sawa? Sawa. Anasema shughulikeni, shughulikieni, shughulikeni kwanza na nini? Na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kipaumbele changu ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Sawa? Na wala sio mahitaji yangu. Sawa? Mwambie jirani yako, kipaumbele chako ni ufalme wa Mungu na wala si mahitaji yako. Anasema hivi, bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Twende kwenye Luka 12:29 hadi 32. Somo letu ndo linaanza leo. Najua wengi mnanisikiza hapa hamjaona kitu, lakini haina shida. Nitasoma kwenye Biblia habari njema. Luka 12:29 hadi 31. Anasema hivi: basi msivurugike akili. Mwambie jirani yako usivurugike akili. Kwa anasema msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakacho kula ama mtakacho kunywa. Usivurugike akili.
Bwana Yesu ameshakwambia hata ukivurugika huwezi badilisha kitu. Si mimi ilibidi nipite kwenye tukio ndo nijifunze hili jambo. Nishawaambia tena huko nyuma kwa wale ambao mmesikia. Mwaka 2009. Muda wa kulipa kodi ya nyumba umekaribia. Niko mwezi wa 6, kodi yangu ya nyumba natakiwa kulipa tarehe 28. Alafu sina kazi, mke wangu hana kazi, yani ni sifuri. Na kampuni kamoja ka usafi kanatuingizia shilingi 130,000 tu kwa mwezi. 130,000 tu. Kwa hiyo tuko mwezi wa 6, tunakaribia mwezi wa 7. Alafu siku moja nimeingia kulala chumbani kama saa 8 usiku hivi, usingizi umekata. Nina mawazo hujawahi kuona. Nawaza hiyo kodi ya nyumba ilikuwa ni 3,600,000 itatoka wapi? Nikatoka saa moja niende sebuleni nikaangalia TV. Nilipofika sebuleni nikamkuta mke wangu amekaa, yeye hakuweza hata kuja kitandani. Mawazo na kodi ya nyumba. Tukawaza hapo, tukaja na mipango elfu. Tutoke kwenye nyumba tuliopo tukahamia karibu na shambani kwetu, tutafute kanyumba kamoja kukaa labda ambako tunaweza tukalipa shilingi 300,000 kwa mwaka mzima. Alafu tuanze kujipanga upya, tukaweka mipango kibao, tukaongea mpaka saa 10 alfajiri. Alafu akaenda kulala amechoka. Nikabakia mwenyewe sebuleni. Naangalia TV. Alafu bwana akapata fursa ya kuongea na mimi. Akaniambia vipi? Karibu nimjibu kama Kleopa alivyojibu. Kwani wewe peke yako huu mgeni katika nyumba hii? Hujui anaendelea. Kodi wewe vipi wewe? Akasema nataka nikuulize swali. Nikamwambia uliza. Akaniambia huku kwenu, maana yake anamaanisha duniani na nchi yenu ya Tanzania, sheria inasemaje kuhusu upangaji? Mtu anaposhindwa kulipa hela ya kodi anapewa notice ya muda gani kuondoka? Nikamwambia miezi 3. Akaniuliza na huu ni mwezi gani? Nikamwambia wa 6. Kwa hiyo akaniambia ukichukua mwezi wa 7 wote, maana kodi ilikuwa inatakiwa tarehe 24 mwezi wa 7. Ukichukua mwezi wa 7 wote ukajumlisha na miezi 3 na miezi mingapi? Akaambia kwa hiyo wewe bado una miezi 4 ya kukaa hapa alafu umekosa usingizi. No? Bob. Kwamba wewe bado una miezi 4 ya kukaa kwenye hii nyumba alafu umekosa usingizi. Akaniambia sikusema kwenye neno langu kwamba masumbufu ya jana yamekwisha kupita, ya leo yanatosha na kesho utajisumbukia yenyewe? Nikamwambia umesema. Akaniambia mwisho leo shughulika na ya leo tu, hiyo kesho hiyo itajishughulikia yenyewe. Kwa hiyo tangu siku hiyo hunivurugi akili. Maana ukivurugikiwa akili unaanza kufanya nini? Kuhangaika. Wangapi wanajua mahangaiko? Wengine hamjui kuhangaika ni nini? Anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula. Si ukishavurugikiwa akili unaanza unahangaikaje? Moja, unachukua simu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Za siku. Aje huku njema kabisa. Aseme furahi sana kusikia sauti yako. Mke na watoto wanaendeleaje bwana? Baraka sana kusikia sauti yako. Mnasalimiana hapo sasa mtumishi. Nilikuwa na shida kama 300,000 hivi. Ukijasema nitashukuru. Anakuambia sina. Unakaa. Akili yako imevurugika, kumbuka. Fulani. Tu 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 tu. Aise kwema. Safari uombe 300,000 tena. Wazee aise kaa una 200,000 hivi ungenyazima. Najua hamjawahi kufanya, nazungumzia watu kule nje. Kwa hiyo unaanza kuhangaika. Kwa hiyo mpaka inafika jioni hujapata hata shilingi, lakini una watu 10 wote wanajua una matatizo. Ndio maana Yesu anasema usivurugike akili. Maana ukishavurugika akili unaanza kuhangaika. Na maamuzi yote unayofanya wakati umevurugika akili, wewe unaishia kupata hasara. Na najua. Jaribu kufungua biashara kwa sababu matatizo yamekukaba, uone kama utafanikiwa. Jaribu. Na wakisha utafuga sungura, ikifikia saa karibu wa kuwapeleka sokoni, soko la sungura halipo tena.
Utaenda porini kutafuta mayai ya kware, ukija ukileta mjini watu hawatumiagi tena. Yaani kila kitu utakachofanya nini? Kwa sababu unatakiwa kuhangaika. Kwa sababu gani? Umeambiwa usivurugike akili na wewe umeruhusu akili yako kuvurugika. Kama ni mwalimu unasema naanzisha tuition nyumbani, unaweka ubao kwamba nafundisha tuition. Hawaji wanafunzi wa tuition, unaletea watoto wa sasa, mimi nataka wachekechea kwamba usaidie kutunza. Kwa hiyo kila siku wanakuja wachekechea, wachekechea, baadaye unabadilisha, unasema sitafundisha tuition tena, naanzisha kituo cha chekechea. Ukiweka chekechea wale waliokufuata hawaji tena, sasa tulishapata sehemu tumepeleka. Kwa sababu maamuzi yote unayafanya unafanya kutoka kwenye kuvurugika nini? Akili, na kwa maana uko kwenye mahangaiko. Mfamaji. Mfamaji. Kwa hiyo anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu nani? Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Sasa unakumbuka jana tuliangalia, si ndio? Kwamba Mungu ni nani? Baba yako. Lakini wewe baba yako ametokea kuwa ni nani? Mungu. Kwa hiyo umwangalie kama Mungu kwanza, unamwangalia kama baba kwanza, alafu unatambua kwamba baba yako ni nani? Ni Mungu. Na kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kupata kitu choo. Anasema tangu sasa, Waefeso 2:19, ninyi sio wageni wala wapitaji, bali nini? Ni wenyeji, watu wa nyumbani mwake Mungu. Nini maana ya mwenyeji? Mwenyeji maana yake ni kwamba akaenda kwenye nyumba yote ana uhuru wa kwenda chooni, ana uhuru wa kwenda jikoni, ana uhuru, na ngapi anajua kitu? Ana uhuru wa kufanya chochote kwenye ile nyumba. Kwa hiyo anasema wewe sio mgeni wala sio mpitaji, ni mwenyeji. Chochote kilichoko kwenye familia una uhalali wa kukitumia. Muda hauruhusu tu hapa. Lakini unakumbuka story ya mwana mpotevu? Akachukua mali yake akaenda akatapanya, alafu baadaye alivyochacha akaamua kurudi kwa baba. Baba akampokea akapiga sherehe. Kaka mkubwa anatoka shambani anauliza kelele ya nini hiyo? Anaambiwa dogo janja amerudi ndani ya nyumba, ndani ya mjengo. Mzee amepiga sherehe, amemchinjia ndama aliyenona. Si ndio? Kaka mtu anahuzunika, baba anakuja anaambia ingia, sasa siingii. Anaambia kwa nini? Anasema mimi nimekuwa mtii kwako. Nimefunga saba kavu mara ngapi? Nimefunga 40. Mkesha naenda. Paka na vidonda vya tumbo nimepata. Hata kunichinjia mwanambuzi. Huko Arusha tunaitaga mbalelo. Hata kunichinjia mbalelo. Yaani uone huyu jamaa alivyo duni na juhudi yake ya dini, yaani hathubutu hata kusema kwamba ng'ombe. Anazungumzia nini? Mbalelo, kambuzi. Alafu babake anamwambia, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Kwa hiyo ungetaka sherehe, ungeingia kwenye zizi ukachukua dume la ng'ombe, ama ungewaambia wafanyakazi wakapromosha bonge ya party hapa, si ndio? Fiesta hapa, tukala starehe, Wasafi Festival. Oh, sorry, nani? Si ndio? Mngefanya sherehe hapa. Huna sababu ya kunisubiri mimi nikufanyie sherehe. Kwa sababu gani? Wewe ni wa nyumbani kwangu, uko na mimi siku zote, vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Una uhuru wa kufanya maamuzi kama vile ambavyo mimi na uhuru wa kufanya nini? Maamuzi. Je, ndio mtizamo wako? Ndio maana Yesu anasema baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hivi vitu vyote. Kwa hiyo utakapotia oda kwa malaika kwa ufalme wa Mungu uletewe hivyo vitu, baba yako hatakasirika. Ufunuo umewaponyoka huo. Ufunuo umewaponyoka huo. Ufunuo umewaponyoka huo. Si ndio? Kijana anaambiwa wewe uko na mimi siku ngapi? Zote. Vyote nilivyo navyo ni vya nani? Ungetaka sherehe ungefanyaje? Si ndio? Na Bwana Yesu anasema baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji vitu hivi. Ama hajasema hivyo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakapoamua kuvichukua hivyo vitu katia oda kwenye ufalme wa Mungu, baba yako hatakasirika.
Kwa sababu mmoja anajua ni vya kwako, lakini mbili anajua kwa unahitaji. Come on. Na wewe unasubiri nini? Unasubiri mzee akufanyie sherehe. Unasubiri mzee akusaidie kulipa. Nisema ndo somo linaanza hivyo. Kwa hiyo anasema Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo, si ndio? 31 anasema shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa nani? Wa Mungu, na hayo mtapewa kwa ziada. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa nini? Kwa ziada. Kwa hiyo kipaumbele chako ni nini? Ufalme wa Mungu kwanza, alafu hayo mahitaji yako yanakuja kama ziada. Najua bado hatujaelewana. Tutaweka sawa, tutaelewana. Twende kupeleke mahali labda utaona kitu. Anachokizungumza Bwana Yesu hapa azungumzi kitu kipya. Twende Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 29. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 29. Anasema Mungu akasema. Sasa sikiliza. Mungu habadiliki. Mungu hana kigeugeu. Mungu hana upendeleo. Anatangaza mwisho tangu mwanzo na kusudi lake linasimama hata sasa. Leo nataka nikuonyeshe kitu, ukiweza kukiona umeingiza mageuzi kwenye maisha yako. Utamuelewa kwa nini Bwana Yesu anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na mahitaji yenu yatakuja kama ziada. Ngoja niandike kwanza hapa, alafu nitakuelezea. Ninapo shughulika kwanza na ufalme wa Mungu, mahitaji yangu yanakuja kwangu kama ziada. Kama nini? Kama nini? Kwa nini kama ziada? Kwa sababu sio kipau. Yeah. Yaani kishaweka msingi kesho natiririka namna. Sasa ambao hawakuwepo siku zote watatia akili. Kesho tunafanya nini? Tuendelee. Kwa hiyo tuko kwenye Mwanzo 1:26 hadi 29. Anasema hivi, Mungu akasema, na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale nini? Samaki wa baharini na nini? Na ndege wa angani na nini? Na wanyama na nini? Na nchi yote pia na nini? Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Na tumwambia tushughulike kwanza na ufalme wa nani? Eh? Okay. Nataka niongezee kitu hapa. Tukisema ufalme wa Mungu, watu wengine vichwa vinazima. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Twende pale afu tarudi hapa kwenye Mwanzo 1. Mtu anisomee chapo. Kiti cha enzi cha Mungu kiko wapi? Ehe. Na ufalme wake? Eh? Unavitawala ama unatawala vitu vingapi? Soma basi mtu chapo. Eh? Zaburi ya 103 mstari wa 19. Mtu asome chapo.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Ehe. Bwana ameweka kiti cha enzi mbinguni na ufalme wake nini? Unavitawala ama unatawala vitu vingapi? Vyote. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ufalme wa Mungu tunazungumzia kunini?
Kutawala vitu vyote. Anaposema nenda kahubiri injili ya ufalme wa Mungu, maana yake nini? Nenda katangaze mamlaka ya Mungu kwamba inatawala na kudhibiti vitu vyote, na udhihirishe kwamba inadhibiti vitu vingapi? Sawa? Okay, turudi Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tumfanye mtu. Ngoja niongeze dakika 15. Wind up. Sawa? Dakika 10 na ngapi? 15 zinatosha. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo kusudi la mwanadamu kuumbwa ni ili afanye nini? Atawale. Na kutawala ndio inaitwa ufalme wa nini? Kutawala kwa niaba ya Mungu inaitwa ufalme wa nini? Wa Mungu. Good. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, si ndio? Mungu akawaambia nini? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kufanya nini? Na kuitiisha, mkatawale nini? Samaki wa baharini, ndege wa nini? Wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo kwa nini mwanadamu alibarikiwa? Mstari wa 28. Kwa nini mwanadamu alibarikiwa? Tusome mstari wa 28 wote. 1 2 3 twende. Kwa hiyo kilele cha kuzaa, kuzidi, kujaza, kutiisha ni ili kufanya nini? Kutawala. Kwa hiyo kwa nini mwanadamu alibarikiwa? Ili aweze kufanya nini? Kutawala. Kwa hiyo anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa maneno mengine mmebarikiwa kwa sababu mmerudishiwa mamlaka ya kufanya nini? Ya kutawala. Na sasa hivi mna uwezo wa kutawala nini? Umaskini, laana na kinyamkera kingine chochote. Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Kwa kusudi la mwanadamu kuumbwa ni ili afanye nini? Atawale vitu vingapi? Vyote. Na ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Kwa hiyo kwa lugha nyingine mwanadamu aliumbwa akapewa nini? Ufalme ili atawale vitu vingapi? Na ufalme inaitwa nini? Serikali. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa akapewa nini? Serikali ili atawale vitu. Naelewa ama wengine hatamuelewi? Okay. Kwa lugha nyepesi, hatuingizi siasa, nataka kuelewesha. Mwaka 2015 Tanzania tulikuwa tuna uchaguzi. Sawa si sawa? Na vyama viwili vikubwa vilikuwa vinachuana. Sawa si sawa? Nani na nani? CCM na nani? Na Chadema. Tuko sawa? Sawa. Aliyeunda serikali nani? CCM. Kwa hiyo CCM anatawala vitu vingapi Tanzania? Angekuwa alishinda Chadema, Chadema angekuwa amepewa nini? Serikali. Na kwa maana angetawala vitu vingapi? Kwa hiyo mwenye serikali ndio anatawala vitu vingapi? Kwa hiyo wewe ulivyoruhusiwa ukapewa serikali unatawala vitu vingapi? Inaanza kueleweka? Ndio maana mwenye serikali yake akisema A inakuwa nini? A. Akisema B inakuwa nini? B. Sasa bisha uone atakukumbusha kwamba yeye ndio mwenye serikali. Kwa hiyo na wewe uliumbwa kwa kusudi la kufanya nini? La kutawala, ukapewa nini? Serikali ili utawale vitu vyote. Kwa hiyo vitu vyote lazima vikutii wewe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo umebarikiwa. Kubarikiwa maana yake nini? Kuwezeshwa. Kwa hiyo yule aliyepewa serikali ili aweze kuendesha serikali na watu wamtii, akawezeshwa. Kwa nini? Kwa vyombo vya ulinzi na usalama vikala kiapo cha utii kwake, kwamba chochote atakachosema wao watatekeleza. Na ndio maana ana nguvu alizonazo. Kwa hiyo na wewe ukapewa nini? Ukapewa Roho Mtakatifu. Mtapokea. Na nilikwambia Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukisema kama mfalme, Roho Mtakatifu ambaye ni bouncer mwenye vyombo vya ulinzi na usalama anahakikisha maneno yako yanafanyiwa nini? Maagizo yako yanafanyiwa nini?
Inaanza kuja kuja? Ama haikuji? Sasa ngoja tuongezee kidogo. Tuko mstari wa 28. Kwa mstari wa 27, Mungu ameumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, ama kwa mfano wake, si ndio? Kwa hiyo mstari wa 28 anasema baada ya kuwaumba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ngoja niongee hapo kidogo na dakika chache za kumalizia. Unajua maana yake? Kipaumbele chako ni nini? Kwa lugha nyingine kipaumbele chako ni nini? Kipaumbele chako ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, kwa hiyo kipaumbele chako ni nini? Kutawala. Kwa hiyo kama umeingia ukaona ugonjwa, unatakiwa ufanye nini? Si unataka kutawala, unatakiwa ufanye nini? Uambie nini? Ugonjwa chapa nini? Ukuta umaskini? Ukuta laana? Ukuta pepo? Ukuta chochote ambacho hujakipenda, unatoa nini? Tamko. Na anasema yale unayosema, yeyote atakayewambia mlima huu nini? Ng'oka, ukatupwa wapi? Baharini, pasipo kuona nini? Shaka. Wapi? Moyoni mwake. Ila akaamini nini? Mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Atafanyiwa na nani? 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 Atafanyiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unasema, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anatekeleza. Anatekelezaje? Anatekeleza kwa kuachilia nguvu zake, lakini pia kwa kutuma jeshi la malaika. Nikuulize swali. Muda umeisha. Nikuulize swali. Twende kwenye historia ya taifa letu la Tanzania. Kipindi chochote ambacho rais aliapishwa, labda ya Nyerere tunaweza tusikumbuke sana, na labda ya Mwinyi tunaweza tusikumbuke sana, walau kuanzia ya Mkapa tunakumbuka, ya Mzee Kikwete, Mzee Mkapa tunakumbuka Kikwete, na sasa hivi Mzee Magufuli, si ndio? Baada ya wao kula kiapo, imagine baada ya hapo rais ana msongo wa mawazo. Unaambia mheshimiwa rais vipi? Anasema sijui chakula cha leo kitatoka wapi na mavazi. Nataka kwenda kuhutubia wananchi lakini sina suti mimi. Ndio hivyo inavyokuwa. Akishakula kiapo kuhusu chakula nani anashughulikia? Serikali. Sawa si sawa? Kuhusu mavazi nani anashughulikia? Serikali. Kuhusu mahali pa kulala nani anashughulikia? Serikali. Kuhusu ulinzi nani anashughulikia? Serikali. Kuhusu usafiri nani anashughulikia? Kazi yake ni nini? Kutawala. Kwa hiyo na kazi yako ni kufanya nini? Lakini wewe badala ya wewe kutawala, haleluya, badala ya wewe kutawala unahangaika na nini? Mbona mjibu sasa? Nasema badala ya wewe kutawala unahangaika na nini? Na ukishaanza kuhangaika na mahitaji unathibitisha kwamba wewe sio nini? Sio nini? Ndio Baba Yesu anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa nini? Wa Mungu. Kwa sababu kwa kusudi hilo uliumbwa. Uliumbwa ili utawale vitu vingapi? Vyote. Utawale mazingira yote. Issues zote. Na wewe umeamuaje? Mahitaji. Ngoja tumalizie, nikwambia leo tunaweka msingi, kesho tuna uache hiyo maisha mnaishi maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu nizungumze kwa upendo. Haleluya. Mnaishi maisha ya ovyo sana yani. Haleluya. Yaani badala ya kuishi kama watawala mnaishi kama manamba. Sasa sikiliza, tuko mstari wa 28, si ndio? Mwanzo 1:28. Kwa hiyo kumbuka mwanadamu anatajwa kwa mara ya kwanza mstari wa 26, si ndio? Mstari wa 27 anatuambia kwamba akaumbwa kwa mfano wa Mungu ama sura ya Mungu, si ndio? Mstari wa 28 tukaelezwa akabarikiwa, alafu akawezeshwa kufanya nini? Kutawala. Sasa nitasoma mstari wa 28 hadi wa 29. Sikia anasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni Mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa nini? Wa baharini, na ndege wa wapi? Wa angani, na kila kiumbe chenye nini? Chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ya nchi. 29. Mungu akasema, anaendelea kusema, tazama nimewapa kila mche utoao nini? Mbegu, ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Swali, kipaumbele kwa Adamu anavyoumbwa, kitu gani kilikuwa cha kwanza ya kuambiwa? Alielezwa namna ya kupata chakula kwanza, ama alielezwa habari ya kutawala kwanza? Ilianza nini? Kutawala kwanza, alafu chakula baadaye. Na si leo hii tunashughulika na nini? Chakula kwanza, alafu habari ya kutawala. Okay, wengine hamjanielewa. Mwanadamu umeumbwa kutembea kwenda unaangalia wapi? Na sisi tumeambiwa kwenda tunaangalia wapi? Ndio maana tunaanguka, tunajikwaa, tunatumbukia mtoni, tunavunja miguu, kwa sababu tunakwenda kinyume na tulivyoumbwa. Karibu ningetumia lugha ngumu, wanaharakati watanihukumu, pote mbalocha wanihukumu. Mwanaume aliumbwa awe rijali, hakuumbwa awe shoga. Sawa? Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi tunabadilisha matumizi. Tumeumbwa kutawala kwanza, alafu mahitaji yetu yanakuja kama ziada. Ndio maana Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza, tawala kwanza, na mahitaji yako yatakuja kama ziada. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. This is beautiful. Na kuhakikishia, rais yoyote ungeweza kupata fursa ya kuwauliza, awe ni Rais Mwinyi, awe ni Rais Mkapa, ama awe ni Kikwete, ama rais wa sasa hivi tulionaye Rais Magufuli, ukiwauliza namna yao ya kula, namna yao ya kulala, namna yao ya kuishi kabla ya kuwa rais na baada ya kuwa rais, kuna tofauti kubwa mno. Wakiwa mawaziri, inawezekana wote walikuwa wakitembea, mlinzi aliye ni dereva wake tu. Ameongezewa sana, ameongezewa kajamaa kamoja kwa usalama wa taifa. Lakini baada ya kuwa rais, kila kitu kimebadilika. Come on. Come on. Ngoja nikwambie, walipotangaza matokeo ya uchaguzi 2015, kabla hata hawajatangaza, kwa kawaida usalama wa taifa wanatakiwa wapewe taarifa kwanza na mwenyekiti wa tume kwamba fulani ndio mshindi. Wakishaambiwa hivyo, ili nini? Ili wawai nyumbani kwa huyo aliyechaguliwa kuwa rais, wanapeleka ulinzi, wanapeleka LFFU, wanapeleka wanajeshi, wanazingira. Kama mama yako na baba yako yuko hai, yuko kijijini, wanawahi. Kwa sababu wakichukuliwa wale ni matatizo. Kwa hiyo swala zima linabadilika, hutembei tena ovyo ovyo. Ulikuwa umezoea unaendaga tu unapotaka, huwezi kwenda tena. Kila kitu kinabadilika. Kula yako sasa hivi unakula sawa sawa na ofisi yako, unavaa sawa sawa na ofisi yako, unalala sawa sawa na ofisi yako, unatembea sawa sawa na ofisi yako. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuambia ufalme wa Mungu kwanza. Kwa sababu gani? Alijua ukipata ufalme wa Mungu kwanza, ukianza kutawala inabadilisha mandhari nzima ya maisha yako. Kwa hiyo hata ufalme sasa hivi unahudumiwa wewe kama wewe mchapiko, Mr. and Mrs. Mchapiko, lakini ukishaanza kaa kwenye nafasi yako ya ufalme unahudumiwa kama mfalme. Ufalme wa Mungu kwanza. Hayo mengine mnaanza kuelewa Bwana Yesu alikuwa anamaanisha nini, sio? Anasema baba yenu anajua kuwa mnafanya nini, si ndio? Waliotengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafahamu kabisa ofisi ya rais inahitaji mambo gani. Mtu atakapoingia kujaza kwenye ile nafasi, si ile ofisi ya rais imewekewa nini? Imewekewa marupurupu na utaratibu, sio kuangalia sura ya mtu, ni ofisi ndio imewekewa hiyo. Wamesema kwenye ofisi ya rais, rais atakuwa na marupurupu yafuatayo: mshahara wake utakuwa ABCD, ulinzi wake utakuwa ABCD, kula yake itakuwa ABCD, heshima yake itakuwa hivi na hivi. Haikuwekwa pale kwa Ya kuangalia sura ya mtu. No, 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 ni ofisi. Kwa hiyo unapoingia kwenye ile ofisi unahudumiwa sawasawa na ofisi, hauhudumiwi sawasawa na jina lako. Na wewe sasa hivi unahudumiwa sawasawa na, unaona hamtaki. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Mwanzilishi rais wa kwanza kwenye nchi yetu anaitwa nani? JK Julius Kambarage Nyerere. Alivyoondoka, alivyokuja Rais Mwinyi, mambo ya kubadilika Ikulu. Utaratibu ni ule ule. Iliyobadilika ni sura tu, lakini utaratibu wa Ikulu inavyoendeshwa ni vile vile. Kwa hiyo na sisi rais wetu wa kwanza, mfalme wetu wa kwanza alikuwa nani? Yesu. Kaondoka, katuachia hiyo ofisi, umeingia nani? Wewe. Kwa hiyo unahudumiwa vile vile kama Yesu alivyokuwa akihudumiwa. Haijalishi kama ni Yesu wa Nazareti yuko kwenye hiyo nafasi ama ni wewe. Hiyo ofisi tayari baba yako ambaye ni Mungu alishasema hivi ndivyo itakavyotenda kazi. Yeyote atakayeingia itakuwa na mamlaka ya kutawala vitu vyote na mahitaji yake yote atapatiwa sawasawa na ofisi inavyosema. Kwa hiyo wala uhitaji kuumiza kichwa. Ndio anasema usipayuke, sema tu, lete riziki ya leo. Imeeleweka? Sasa nataka tufanye maombi.